Yuko sahihi, lakini point ni hii, ni moja. Kinachopiga sisi ni umri, kuanzia management juu mpaka wachezaji. Bro amesema hapa issue ya Chama. Chama tatizo sio Chama, Chama ametufanyia mengi, tatizo ni umri. Always hata Waingereza wanasema umri ni issue ambayo ni tija sana. Wachezaji wamezeeka wengi, fanya pruning. Kuanzia management kule, cheki wanachotupiga mtani. Kuanzia management yao mpaka wachezaji huku chini.
Tupitie kikosi kwenye umri, nani ambaye unaona umri wake ni mkubwa sasa?
Umri ni mdogo. Saido sasa hivi anaongoza, niache uongo yani. Muda leo ucheza kule ligi 1 mpaka sasa hivi. Umri wa kipindi hicho na sasa hivi ukiangalia ligi wanatudanganya. Sio halisia.
Saido mmoja. Saido mmoja.
Sio Saido, yupo Saido umri, Bocco umri, Chama sasa hivi ni umri, Firi mwenyewe ni umri.
Ngoma
Oh, Ngoma mimi nasoma kipindi nasoma namwangalia Ngoma leo mimi ni mzee, alafu Ngoma eti ni kijana. Usi uongo.
mwaka gani? Inawezekana kawa wanasoma mwaka jana.
Zamani ongea miaka hiyo nasoma sekondari 2010 na kitu huko hivi. Ngoma namwangalia akiwa AS Vita huko anaucheza mpira. Leo hii eti naambiwa ni kijana kuliko mimi hapa hivi. Naitwa baba fulani sasa hivi. Alafu je uniambie eti Ngoma ni kijana. Huu ni uongo.
Kwa hiyo Simba ina wazee, wachezaji wazee.
Mangungu hizi tunaye. Ndio, na nadhibitisha, siongei uongo. Mimi Simba inanifia, naifia timu. Mimi hapa naifia timu. Lakini cha kusema ni kwamba issue inayotupiga Simba mpaka sasa hivi, issue ya umri. Unamtoa nani mwache nani? Unamtoa mzee, unamuingiza mzee zaidi. Nani anayetaka hayo?
Lakini si mna vijana kina Chilunda.
Chilunda kama umeangalia mpira wewe kama mwandishi hapa hivi. Chilunda kacheza mpira, kaingia dakika 15 au 20 ila kapiga mpira kuliko mtu aliyeanza. Hizo ni umri bro. Umri unatusumbua sisi Simba. Na wakitaka mabadiliko itatuchukua sasa hivi miezi. Na bora sasa wakiitaka Simba. Hii Simba si ya mtu. Hii Simba ya kwetu sisi washabiki.
Swala la umri hadi viongozi.
Mpaka viongozi.
Kama
Hersi anatutesa kwa sababu ni kijana. Hawa kina Mangungu si watu. Wazee wanadai chao sana. Pensheni unakuja kuitafuta kwenye timu ya Simba.
wanasema kijiji kisichokuwa na wazee hakina busara.
Sio tija. Sasa hivi angalia wenzetu Ulaya, wazee hawana lolote, wazee vijana ndio wanaamua kila kitu. Hata teknolojia tunayoipata sasa hivi ni ya vijana. Kwani hamuoni hata bongo hii? Wakina yule dogo alianzisha Nala, issue ya Nala, sio anaitwa nani, sijui Fernandez huyo hapo dogo. IQ kubwa kwa vijana, sio wazee. Mambo ya wazee ni ya zamani. Sasa hivi vijana ndio wenye tija, ndio wanaojenga mapya ya dunia.
Asante bwana. Asante.
Hiyo tu.